Karibisha dada Wajibi hapa, Nabii Olivia. Ezra Kahaya, naomba utupe break hapa alafu tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu tuweze kusikia neno ambalo anataka kutupa tunapoingia. Sasa na salamu zako kwake.
Zimetoka kwake kuja huku.
Nabii Olivia.
Okay.
Akusalimu.
Anasalimia.
Anakusalimu sana.
Anasalimu maneno matupu.
Kwa nitaka kusalimiaje?
Nabii aje kinabii.
Nabii aje.
Aje kinabii.
Oliver, umesikia?
Na nabii anakuja kama mshirika.
Nabii anakuja kama nani?
Nabii anakuja kama mshirika. Aje kinabii.
Nabii aje kwa hasije na maneno matupu.
Asije
Kwa hata maneno yanakupa mwaka mpya unahitaji.
Haya tutayapokea, haya maneno tutayapokea.
2021 sikuelewi unajua.
Haya maneno tutayapokea. Lakini kwa maana ya salamu maalum.
Ya nabii.
Basi zio na umaalum.
Ziziwa na nini?
Na umaalum.
Sababu hapana, sikutaki tena. Anyway, karibu hapo tuweze kumtazama mtumishi wa Mungu Nabii Oliver, alafu tutajirejea hapa punde. Mungu akubariki sana kwa kuchagua Chomoza Clouds TV.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Nabii Olivia wa Elisha, nimeokoka, ninampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa kutuwezesha kuweza kumaliza mwaka 2020 na kuweza kuanza upya kabisa mwaka 2021, na ninajua ni kwa neema ya Mungu tumeweza kufanikiwa kuona mwaka mpya. Unapoenda kuanza mwaka, mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye aliniinua kupitia neema ya kinabii na kufungua watu, nataka nitamke baraka maalumu kwa ajili yako. Na nataka unapoenda kuanza mwaka utambue ya kwamba Mungu anaenda kufanya mambo makubwa na wewe. Haijalishi makosa yako, haijalishi mapungufu na udhaifu ulio nao, haijalishi mapito uliyopitia mwaka jana, yuko Mungu anaweza kubadilisha kabisa historia ya maisha yako ya mwaka jana na akafanya jambo jipya. Fuatana na mimi katika kipindi hiki, ninaenda kusema na wewe neno la Mungu, na nina uhakika mbingu iko wazi Januari hii kwa ajili yako. Mbingu iko wazi mwaka mzima, miezi 6 iliyoko mbele yetu, na ni kwa sababu tu ya upendo wa Mungu ambaye ameruhusu wewe uweze kuona mwaka mpya. Nitaenda kusoma maandiko matakatifu leo. Nataka kuzungumzia tu kidogo mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ambayo wewe unawaza. Yako mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda na wewe mwaka huu, na nina uhakika maisha yako yatakuwa kawaida. Basi tusome neno la Mungu katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anaeleza hapa, anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuyaombayo wala yale tunayoyawaza. Bwana apewe sifa, mtazamaji na msikilizaji wangu. Nimeanza kwa kusema kwamba mwaka huu 2021 unaenda kukutana na Mungu. Unaenda kukutana na Mungu kwa mambo makubwa. Mungu anakuwazia mema. Mungu aoni kama wanadamu wanavyokuona. Mungu aoni kama ambavyo biashara yako inakuambia ama ambavyo afya yako inasema. Yeye anasema atukuzwe. Kazi uliopewa mtu wa Mungu ni kumshukuru Mungu, ni kumtukuza Mungu, ni kumwabudu Mungu, ni kumtegemea Mungu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kwenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Hiyo afya ambayo imekufa, hiyo familia ambayo haina maelewano kabisa, we ambaye ni mpweke, ambaye hauna ndoa, we ambaye unatamani kwenda kusoma shule na hauoni mwelekeo, Bwana anasema ya kwamba utakapochukua ile hatua ya imani ya kwanza kumtukuza Mungu, anaweza kwenda kufanya mambo makubwa ambayo akili yako haikuweza kuwazia. Na ukisoma katika kile kitabu cha Wakolosai 1 na ule mstari wa 10, Wakolosai 1:10, wacha nikusomee maandiko. Anasema tena kwamba Neno la Mungu linasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mwaka huu Bwana anataka we upokee zaidi maarifa katika neno la Mungu, upokee zaidi maarifa kwa watumishi wa Mungu, uwe na mahusiano thabiti na mazuri na Mungu, kwa sababu yeye amekusudia kwenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako mwaka huu. Mambo ambayo wewe unawaza ni yatakuwa ni kwa akili yako, yako mambo ambayo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako, akili yako haiwezi kukubali, hata kama elimu yako ni ndogo, hata kama hauna mtaji. Utakapochukua ile hatua ya imani ya kuanza kumtukuza Mungu, ya kuanza kumshukuru Mungu, ya kuanza kuona uweza wa Mungu, anasema anaenda kutenda mambo makubwa. Iko nguvu ya ajabu ndani yako wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye unadharaulika, wewe ambaye unakuwa leo una Mungu, kesho una giza. Anasema anaenda kufanya mambo makubwa. Anasema iko nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani ya Nabii Olivia iko nguvu inayoniongoza kuweza kukuhubiria wewe neno la Mungu. Na mimi leo nataka nikuthibitishia kwamba iko nguvu ya ajabu ndani yako. Anachotaka ni wewe kuanza kumtegemea Mungu. Anachotaka ni wewe kuanza kuona ya kwamba yako mambo makubwa mbele yako mwaka huu. Hata kama mwaka jana ulishindwa, Mungu bado anaweza. Na wewe ambaye umechagua kuishi maisha ya imani, ukisoma hiyo Wakolosai 1:13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Wewe umeshakombolewa, wewe umeshaokolewa, wewe umesha tendewa muujiza. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu inayotenda kazi ndani yako. Hiyo nguvu inayokuwezesha kwenda kufanya biashara usiipuuze. Hiyo hizo sauti zinazosema na wewe ya kwamba wewe ni kitu kikubwa usiipuuze. Mimi nimesimama hapa leo kama mtumishi wa Mungu kukuinua imani yako, kukutia moyo na kukuambia kwamba karama ya Mungu ni uzima na amani. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutamka amani katika moyo wako. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutamka upendeleo na kuinuliwa katika maisha yako, na na uhakika Mungu wa mbinguni hata acha mwezi wa kwanza upite bila muujiza. Iko nguvu, uko uweza wa Mungu. Anza kumtegemea Bwana Yesu apewe sifa. Na naeleza tu kifupi kwa habari ya namna ambavyo tumeuanza mwaka na mambo ambayo mi naona Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Unachotakiwa tu ni kuamini, unachotakiwa tu ni kuona haya mawazo ya kuanzisha biashara, haya mawazo ya kuanzisha kilimo ulio nayo, haya mawazo ya kuanzisha kazi ya mikono ulio nayo, sio mawazo ya kishetani. Anza kufanya kazi kwa bidii. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa baraka kwako. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa maongezeko kwako. Mwaka huu ukawe ni mwaka ambao watu watamuona Mungu wako. Mwaka huu ukawe ni mwaka ambao wewe utafuta kabisa historia ya maisha yako. Na wewe ambaye unasema Nabii Olivia, nimeelewa kile unachosema, fuatana na mimi mwisho wa kipindi nitaomba na wewe. Kitabu cha Marko 16 na ile mstari wa 16 mpaka 18, neno la Mungu linasema hivi kwa habari ya uweza wa Mungu. Unatakiwa kufanya nini sasa we ambaye umechagua kumtegemea Mungu? Ukisoma hichi kitabu anasema hivi, ziko ahadi ambazo Mungu amezitoa kwa wewe ambaye umeona iko nguvu inayotenda kazi ndani yako. Anasema utashika nyoka na wala hata waje kusomea maandiko. Anasema Marko 16:18 anasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wacha nianze mstari wa 17, anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha kitawadhuru kabisa, na wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata nguvu. Mwaka huu ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akakutumie uweze kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Mwaka huu hata kama adui mwaka jana alituma watu wakaharibu maisha yako, wakafanya fitina katika maisha yako, mwaka huu unaachilia mamlaka ya kiungu, kwa sababu iko nguvu inayotenda kazi ndani yako. Utashika nyoka na hata wakikuwekea sumu hautakufa katika jina la Yesu. Nataka nikutie moyo na nikupe mamlaka ya kiungu. Na mchana asubuhi ya leo niko hapa kwa ajili ya kuachilia neema ya Mungu katika maisha yako. Nasema mwaka huu ni mwaka ambao wewe unaenda kufanya mambo makubwa. Ni mwaka ambao utawekea mikono wagonjwa na watapata afya. Ni mwaka ambao utapokea kunena kwa lugha mpya. Ni mwaka ambao Bwana anaenda kukukutanisha na watu watakaokuinua, watakaokufariji. Sikia msikilizaji, Mungu anaweza, na nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kukutia moyo, kwa ajili ya kuhakikisha nainua imani yako. Amini tu. Hapa akasema watu gani watakaoenda kutembea na Mungu mwaka huu? Ni wale watakaoamini. Nina uhakika umebarikiwa. Nina uhakika umeona uweza wa Mungu, na nimetabiri mwaka huu ukawa mafanikio kwako. Natamka na natabiri kama nabii wa kike, mwaka huu Bwana akakutembelee, akatembelee afya yako, akatembelee biashara yako, akatembelee familia yako, akakuinue tena wewe ambaye ni mgonjwa. Nataka kuomba na wewe ambaye unasema, nabii, nimeelewa iko nguvu ya ajabu ndani yangu, na nitainuka na nitasimama na nitafanya mambo makubwa. Wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, natamka baraka na muonekano katika maisha ya mwanaume huyu na kijana huyu. Pokea neema ya Mungu mwaka 2021 ukawe wa kuinuliwa kwako. Pokea urejesho wa afya yako. Pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Chochote utakachokifanya mwaka huu kikazae matunda. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa utulivu wa roho yako, wa mwili wako na wa maisha yako na wa kazi ya mikono yako. Shalom, shalom. Endelea kufuatana na mimi Jumapili ijayo muda na wakati kama huu. Nabii Olivia nitakuwa mahali hapa nikikutamkia neno la baraka, nikiinua moyo wako na nikiongeza kitu katika maisha yako. Ubarikiwe na Bwana Yesu.